Uliza na ujibiwe. Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا الله فهو المهتد ومن يضلل فلا ولي مرشدا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. من صلى على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك Jumatano, Jumamosi na vile vile siku ya Jumapili. Na hichi tukizingatia ni kipindi chetu cha mwanzo kabisa baada ya vipindi vyetu vya vilivyokuwepo ndani ya mwezi wa Ramadhani vya fatwa ya Ramadhani. Kwa hiyo kama kawaida yetu kipindi hichi kinakupa nafasi wewe mtazamaji uweze kupiga simu, kutupigia simu kupitia nambari za simu ambazo utaziona hapo. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa hali? Naam Sheikh, unaongea na Salimu Khatibu kutoka Bagamoyo. Naam. Salimu Khatibu kutoka Bagamoyo. Subhanallah. Naona sumbua. Naam Sheikh. Mimi na swali langu ni kwamba na imani tumetoka kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini watu kama inavyojulikana kwamba tumeswali Idi tofauti tofauti manake.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa ninauliza kwamba je, Shekhe, nyinyi ambao kidogo sauti zenu zinapaa zinasikiliwa manake watu wengi, hakuna uwezekano wowote mashehe wakakaa kwa pamoja halafu wakaangalia rai ipi ambayo waifuate ili Watanzania kama Tanzania wawe wote wanafunga kwa siku moja na wanafungua kwa siku moja? Je, hili shekhe halina uwezekano huo? Hilo ndio swali langu mimi kwa leo hii, nilikuwa naomba ufafanuzi Sheikh. Assalamu alaikum, alafu minkum wa jazakallahu khairan.
Na wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salim, tumelipata swali lako moja hilo ambalo ni swali muhimu la kujiuliza ambalo tunapaswa kujiuliza kwa pamoja.
Naam.
Na niuliza ujibiwe kupitia Africa TV, TV yako pendwa kabisa na kipindi chako pendwa zaidi cha Uliza Ujibiwe kinachokupa nafasi wewe mtazamaji kuweza kupiga simu moja kwa moja na kuuliza swala lako. Tumeanza leo kutokea kule Bagamoyo. Bagamoyo bila shaka ni mkoa wa Pwani nchini Tanzania. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh
Naam, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Abu Bakari kutoka Bukoba.
Sauti iko chini sana, sisikii kabisa. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Abu Bakari kutoka Bukoba.
Abubakar kutoka Bukoba. Karibu Abubakar.
Ni habari za siku Sheikh?
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habari za Bukoba?
Bukoba alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Naam, karibu swali lako Abubakar.
Swali langu ni moja tu leo.
Ndio.
Nauliza kwamba watu ambao ni makafiri ambao hawaja Halo?
Sauti iko chini Abubakar, hebu jaribu kunyanyua sauti kidogo.
Halo?
Naam, na Abubakar, sauti iko chini, nyanyua sauti tafadhali.
Naongea
Naam.
makafiri ambao hawajakalima kwamba bwana amezaliwa yeye amepita ni yeye ni Mkristo, alafu hajakalima na
Abubakar, sauti iko chini sana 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 sana, nashindwa kukusikia Abubakar.
na
Sauti iko chini sana, nashindwa kukusikia. Hebu weka vizuri kwenye nani simu yako.
Halo?
Naam, naam. Naenda kusikia? Abu Bakr. Abu Bakr.
Halo?
Naam, uliza swali lako.
Naam, naam. Naam?
Swali lako uliza tafadhali. Sauti iko chini kidogo.
Nasema hivi hapo umenisikia?
Nakusikia kiasi eh?
Nasema mtu ambaye amezaliwa katika ukafiri akakuwa katika hali hiyo, alafu akafa kabla hajafikishiwa kalima ama hajafikishiwa dawa kwamba bwana Uislamu ndio kweli, dini yake ikoje?
Una swali lingine?
Hamna, swali langu ni moja hilo.
Asante. Naam. Ni Abu Bakar huyo. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Daktari Sheikh Ibrahim Ghulam, na kupokea vizuri sana kupitia Africa TV2 Swahili hapa Dar es Salaam, Tanzania. Habari za usiku.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka ni Bakari Kiwango.
Hakika kabisa, all the way from Buguruni, Dar es Salaam, Tanzania. Africa TV2 Swahili hapo, hali ikoje sheikh wangu?
Hali hapa ni nzuri, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaendelea na majukumu. Kwa hapa ni salama, ingawa mambo mengi au masuala matatizo mengi yako huko upande wa Gaza na Palestina kwa ujumla. Swali lako Abu Bakar Kiwango.
Hakika kabisa, hakika kabisa, na kinachohitajika huko ni dua ili wenzetu kuwafanyia sahali na wapate nafuu kuhusiana na hicho ambacho kwa kinaendelea kukidhi huko ukanda wa Gaza. Swali langu liko kwenye huku kusengenya. Tunaambiwa kusengenya ni kumsema mtu kwa jambo baya ambalo kwa hakika hata yeye mwenyewe akilisikia huwa hapendi kusemwa nalo hilo, kwa mantiki ndogo tu ya kusengenya. Lakini nataka kuuliza kwamba kuna mwingine anawezekana akawa anafanya mambo mabaya, lakini ukimsema mbele za watu, hata kama yeye mwenyewe yupo, huwa anafurahia lile jambo. Je, kumsema mtu kwa jambo baya ambalo akiwepo mwenyewe huwa analifurahia? Kwa mfano, mtu mwingine ni mzinifu, mtu mwingine ni mwizi, lakini sifa ile ile hata kama ukimtajia akiwepo yeye mwenyewe huwa anaifurahia. Huku nako kunahesabiwa kwamba ni kumsengenya?
Asante, tumekupata. Na swali lingine?
Hakuna jengine, hakuna jengine, ni hilo tu, na ni kwa faida tu ni kwamba hapa nilipo wengi wanakifuatilia kipindi hiki cha Uliza Ujibiwe. Niko naye Hashim TI hapa anafuatilia, anasubiria jibu, lakini vile vile yuko Juma Mpongo Kataraia Baba Isaya, naye anaifikiria jibu hilo litakujaje hapa. Ni wengi kabisa niko nao wanaifuatilia Africa TV2 Swahili. Daktari Sheikh Ibrahim Ghulam, shukran lakum wa jazakumullahu khaira, kila laheri.
Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Shafaa kutoka Zanzibar.
Nani?
Shafaa.
Shafa.
Naam.
Naam, Shafa, swali lako Shafa.
Nilikuwa nauliza wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wenziwe waliposafiri kutoka Madina na kuelekea katika mji wa Tabuk, ilikuwa ni mwezi gani na mwaka gani?
Naam.
Na lengo la safari hiyo ilikuwa ni nini?
Kuelekea wapi?
Tabuk,
Kutoka Madina kuelekea wapi?
mji wa Tabuk.
Tabuk. Naam, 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 nimekupata. Naam. Ni Safa huyo kutoka Zanzibar.
Na swali lake moja hilo ambalo ameliulizia. Ni uliza ujibiwe, kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe mtazamaji kupiga simu moja kwa moja. Nambari za simu ambazo unaziona mbele yako. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Hali.
Tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi? Sauti iko chini kidogo.
Tunauliza swali.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Hassan kutoka Arusha.
Nani?
Hassan.
Hassan kutoka Arusha. Swali lako Hassan.
Nilikuwa nauliza.
Ndio.
Inajuzu kupiga madufu wakati kama vile Mtume alivyokuwa anapokelewa kutoka Madina?
Kupiga madufu kama Mtume alivyopokelewa.
Inajuzu.
Una swali lingine?
Ni hilo tu.
Na ni Hassan huyo kutoka Arusha nchini Tanzania. Na swali lake moja hilo, naye ameliulizia kwa siku ya leo. Nambari ambazo ziko mbele yako, mbele ya runinga yako hiyo, tupigia. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Omari kutoka Manyara.
Omari, punguza sauti ya TV au zima sauti ya TV.
Nimeshazima.
Swali lako.
Nimeshazima. Swali langu nilikuwa nauliza, kuna mwanamke ambaye nilifunga naye ndoa akawa ameondoka takriban miaka zaidi ya 7. Je, kuna uhalali wa ndoa au ndoa bado ipo? Maana sikumwacha kwa talaka, yeye aliondoka tu mwenyewe. Kuna uhalali wa ndoa?
Wewe amekaa miaka hiyo 7 na mke wako, ulikuwa unafanya nini kipindi chote hicho?
Yeye aliondoka na akapoteza mawasiliano kabisa.
Na wewe ukabaki kwamba mke wako ameondoka miaka 7 wala una habari.
Nilifuatilia, ndio hivyo, ikawa ni changamoto, ikabidi nioe mwanamke mwingine, lakini baada ya miaka 7 hiyo akawa amerudi.
Kwa hiyo unataka kufanya nini?
Sasa ndo nauliza, kuna uhalali wa ndoa? Ndoa bado ipo au tayari ishakufa?
Ndio nakuuliza kwanza, wewe unachotaka kukifanya, mwanamke wewe kakukimbia miaka 7, leo karudi, unachotaka kukifanya ni kipi?
Ndio.
Unanielewa?
Naam, nakusikia.
Mwanamke huyo kakutoroka miaka 7, hujui alipokwenda, si ndio?
Ndio.
Leo hii karudi, wewe unataka kufanya nini?
Mimi nauliza tu, kuna uhalali wa ndoa au kama hakuna uhalali wa kama ndoa bado ipo?
Nasema hivi, wewe kama wewe, kwa sababu umesema ni wewe, ni huyo ni tukio la kwako wewe. Wewe unataka kufanya nini? Mwanamke kakukimbia miaka 7, leo amerudi, unataka kufanya nini wewe?
Mimi sihitaji chochote, ndo nauliza kama kuna uhalali wa ndoa au ni ndoa sasa hivi nimwache sasa kwa talaka ili aweze kuolewa.
Tukupata.
Haya, shukrani.
Naam, ni Omar huyo kutoka Manyara. Manyara. Kutoka Manyara. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Ongea na Haidar Wanyuku kutoka Kiteto.
Haidar kutoka Kiteto. Swali lako, Kiteto ni Manyara bila shaka.
Sawa sawa. Shehe, swali langu ni hivi.
Ndio.
Shehe, swali langu linahusu wanyama wa porini.
Ndio.
Unaweza kukuta mtu kampiga mnyama mkali, kwa mfano vile mbogo.
Ndio.
Je, kuna uhakika gani kwamba huyo mnyama kachinjwa au la? Kwa hiyo hapo tunapata mshikili, shehe wangu.
Aha. Una swali lingine?
Ni hilo tu shehe.
Karibu, tunabaki nasi tutajibu swali lako. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Abubakar, nimerudi tena, samahani shekhe.
Na Abubakar kutoka Bukoba.
Ndio, samahani, naomba niulizie swali kidogo moja.
Tunaona madhira wanaofanyiwa wenzetu wa Palestina.
Ndio.
Sasa sisi kama jamaa tujitoe na sisi twende kwenye mapambano, ama sheria inatuelekeza nini?
Una swali lingine?
Hamna shida.
Naam. Ni Abubakari huyo. Tuna simu mbili za mwisho. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ni simu mbili za mwisho ambazo zitatukamilishia. Moja ni hapa. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Mahanifa kutoka Zanzibar.
Mama Hanifa kutoka Zanzibar, karibu. Swali lako Mama Hanifa.
Haya, na swali langu moja nauliza shehe
Naam.
kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sisi wakina mama. Tukisha kufunga Ramadhani tunakuwa tunadaiwa, hatufungi zote. Sasa tukisha kufunga mwezi wa Ramadhani hatufungi zote, tunakuwa ndo tunataka kufunga na sita Shawari.
Ndio.
Ikiwa ile sadakatul fitri itakuwaje? Na huko tuna deni la Ramadhani na zakatul fitri tukiambiwa tutoe ikamilishe mfungo wetu mtukufu wa Ramadhani, inakuwa vipi hapo?
Una swali lingine Mama Hanifa? Bila shaka umeshatoweka. Haya. Tuna simu yetu moja ya mwisho, simu moja ya mwisho ambayo itatukamilishia kupokea simu zetu kwa siku hii ya leo. Ni hapa mtazamaji. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum warahmatullah. Vipi hali Sheikh?
Tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Ya akhi bwana, mimi naitwa Ali Saleh kutoka Zanzibar.
Ali Saleh kutoka Zanzibar.
Naam, naam.
Ali Saleh wa maeneo yapi Zanzibar mjini?
Niko Zanzibar maeneo ya Mwera.
Karibu Ali Saleh.
Sheikh bwana, mimi nauliza swali moja.
Naam.
Na kuna mtu bwana ana shamba lake anauza, lakini bei ambayo anaotaka yeye tuseme ni milioni 20.
Ndio.
Sawa?
Naam.
Sasa ana kiwango fulani ametoa tuseme milioni 20 yeye anachotaka mwenyewe. Lakini sasa yeye akakwambia akitokezea mtu kile kinachozidi, kama utauza milioni 25, hiyo 5 chukua wewe kwa kauli yake. Sasa je, hii kisheria inakubalika au haikubaliki?
Una swali lingine Ali Saleh?
Hapana, ni hilo tu Sheikh.
Asante, baki nasi.
Inshallah, asante.
Naam, ni Ali Saleh huyo kutoka Zanzibar ambaye ametukamilishia hatua ya mwanzo ya kupokea simu za maswali yenu. Tunapata mapumziko mafupi na baadaye kidogo tutarudi kujibu maswala yenu.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Africa TV ni kiriri cha kheri. Africa TV ni mimbari ya kheri. Africa TV yatosha kuwa ni majlis ya kheri na ya kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Toeni wallahi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na mtakwenda kukikuta kimekuwa ni bora na bora na bora zaidi. Kile ambacho tunakitumia katika matumizi yetu ya kawaida kimetupita, lakini wallahi unayoitumbukiza katika kuendesha Africa TV, dawa ikaendelea, Qur'ani ikasomwa, watu wakajitahidi na wao kuweza kuzalisha vipindi vilivyokuwa bora, utakwenda kukikuta mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Allah Allah, usije ukawa umepata hasara na ukatamani uweze kurejeshwa tena ili uweze kutoa sadaka yako, wakati huo tena haitoweza kukunufaisha chochote, itakuwa tayari muda umeshaweza kukupita. Unaweza ukaichangia Africa TV kwa Sadaka yako ambalo ndio tunaloliona lina bora zaidi, lakini pia sadaka unaweza ukaigeuza tena upande wa pili kwa njia ya matangazo, pamoja na kuwa unatoa matangazo, lakini ni kuweza kuichangia Africa TV, kituo cha kheri. Ndugu yangu, nakuomba, asaluka billah, nakuomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, toa sadaka yako, na wallahi na apa, wallahi utaenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora, ni bora zaidi. Wabillahi tawfiq.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Naam, wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunawakaribisha katika kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe. Na baada ya mapumziko hayo mafupi, sasa ni wakati wa kuendelea na hatua ya pili hii ambayo ni kuyapitia yale masuala yenu ambayo mliyoyaulizia. Tumeanza leo kutoka kwa ndugu yetu Salim Khatibu kutoka Bagamoyo. Anaulizia kuhusiana na tofauti hizi ambazo zimejitokeza au zinakuwa zikijitokeza mara kwa mara katika mfungo na mfunguo wa mwezi wa Ramadhani na vile vile pengine mfungo tatu, kadhia ya Idi. Anauliza kwamba je, upo uwezekano wa mashekhe kukaa pamoja na kutoka na kauli moja ambayo tutaitekeleza kwa mfano katika Tanzania nzima? Ndugu Salim, bila shaka uwezekano huo upo, lakini uwezekano huo utapatikana iwapo kwamba hatua ya mwanzo kabisa tutaacha utaasisi wetu ule wanaelewa hiyo inaitwa kwamba ni uhizbi, mtu kuwa na msimamo wa moja kwa moja kwenye taasisi yake, na tutafikia hiyo tukijua kwamba mara nyingi sana masuala ya kifikhi si masuala ambayo ni qat'iyatu dalala. Kwa hali hiyo si masuala ambayo mbele yako ni haki na batili, bali mara nyingi sana ni masuala ambayo yana rajih na marjuh. Katika hali za namna hiyo, kama tutaangalia masuala katika hali ya namna hii, upo uwezekano wa mashekhe wakakaa pamoja. Kwa mfano kama Tanzania ulipigia mfano, wanachuoni wa mataasisi mbalimbali hizi wakakaa kwa pamoja ili kuweza kutoa fatwa moja itakayofanywa kazi kwa wale watu ambao tunaita kwamba ni awamu nas, watu jumla, watu Waislamu wa ujumla, kwamba wao kauli yao ni kauli ya pamoja ambao mashekhe hao wataamua kwamba ni kauli ipi kati ya kauli hizi mbili ambazo zimekuwa zikileta utata zaidi katika nyakati hizi tulizokuwa nazo, ni ipi ambayo ifanywe kazi katika nchi kama ya Tanzania na hivyo hivyo katika nchi ya Kenya na mfano wake. Kwa hiyo iwapo kwamba watafika mahala mashekhe waache ushabiki, na wakati mwingine mashekhe nao wana ubinadamu, na ubinadamu mara nyingi sana huku kwenye taasisi kwamba kila mmoja anatafuta wafuasi. Sasa wakati mwingine hutumika hizi fatwa za kifiki kama ni nyenzo ya mtu kujipatia au kuhifadhi wafuasi wake. Sasa hii inaleta tatizo, lakini hapo kwamba itafika mahala ambapo kwamba tunasema kwamba tufanyie kazi Uislamu na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka kwamba tuwe tunafunga kwa pamoja na tunafungua kwa pamoja, basi ilikuwa tuweze kupata kauli moja ambayo tutaifanyia kazi kama nchi nzima tukaamua kwamba fatwa yetu ni hii ya kuifanyia kazi nchi nzima kwa watu jumla, alafu itabaki kwamba yule mtu ambaye anabaki na ijtihada yake amefikia daraja kwamba ni mujtahid, yeye akabaki na fatwa yake kama yeye anayoifanyia kazi yeye binafsi, lakini fatwa ya jumla ikawa kwamba ni ile fatwa ambayo inafanywa kazi na Waislamu wa nchi nzima. Hilo lipo uwezekano, lakini uwezekano huo utapatikana pale ambapo kwamba mashekhe wa taasisi, hasa taasisi hizi Taasisi zikaweka mbali utaasisi na badala yake zikaweka maslahi mapana ya umma wa Kiislamu, basi hilo upo uwezekano wa kufanyika hayo. Lakini yanapokuja matokeo kama haya yakatumika kwa ajili ya kutafutia wafuasi, kwa ajili ya mtu kutafuta umaarufu na vitu vya namna kama hiyo, hili ndicho ambacho kwamba kimekuwa kikiturejesha nyuma zaidi. Kwa hiyo upo uwezekano Salim kufanyika hilo. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awape taufiki mashehe wetu katika nchi hizo Tanzania na mfano wake ambazo zimekuwa na mzozano wa mara kwa mara katika masuala kama haya, wafike mahala kukaa pamoja na kutoa fatwa ya moja kwa moja, fatwa moja ambayo itakuwa ni yenye kufanyika kutumika katika nchi moja. Na hilo ili uweze kufanikiwa ni vizuri kabisa kwamba badala ya kuwa taasisi kama taasisi, basi kuwe na watu ambao kwamba ni wajumbe kutoka taasisi tofauti tofauti ambao watalisimamia swala hilo na kufikia hatua ambayo kwamba baada ya mnakasha na mjadala wa kuangalia maeneo mbalimbali yanayohusiana na dhawabiti za fatwa na vitu vya namna kama hiyo, basi wakafika mahali watu wa mashekhi kutoka taasisi mbalimbali wakatoka na kauli moja ya kuifanyia kazi. Hilo jambo ambalo linawezekana. Nafikiri pia kuna haja ya jamii kusisitiza hilo kwenye kwa viongozi wa taasisi hizo mbalimbali. Abubakar kutoka Bukoba anaulizia kuhusiana na mtu ambaye amezaliwa katika ukafiri, akakulia katika ukafiri na ikawa hakufikia na dawa. Huyu nini hukumu yake? Hukumu yake ni ipi? Hukumu yake ni ipi? Ikiwa kwamba itathibiti kwamba kweli mtu amezaliwa katika hali za namna hiyo kwamba za ukafiri, na mtu ambaye kwa kweli hajafikiwa kweli na dawa katika namna yoyote ile, si yule ambaye amefikiwa akaikataa, la, hapana, huyu hajafikiwa kwa namna yoyote ile. Huyu mtu wa namna hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ma kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa ni wenye kuwaadhibu watu mpaka tuwapelekee mjumbe mwonyaji. Kwa hiyo hawa watabaki kwenye hali za namna hiyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kwamba hawa watu wako katika asili yao kwamba hawakuweza, hakufikiwa na lolote lile ambalo hakufikiwa na ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala uliokuwa sahihi hawakuwafikia, na wakawa tu wamekulia katika mazingira ambayo waliokulia, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawa atabaki kwamba wapo katika mashia yake na namna ambayo kwamba hatowaingiza tu moja kwa moja katika moto, bali watabaki katika mashia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hatowaadhibu moja kwa moja Allah Subhanahu wa Ta'ala watu wa namna kama hiyo, maadamu hawakufikiwa na ujumbe. Abubakar vile vile anaulizia kuhusiana na kadhia ya Wapalestina na yale ambayo yanawakuta, madhila yanawakuta. Anaulizia kwamba nini ni wajibu wetu sisi, nini wajibu wetu? Naam, Palestina, ndugu Abubakar na watazamaji kwa ujumla, Palestina ni ardhi ambayo ya Uislamu ambayo walikuwepo hawa wakazi wa Palestina ambao kwa asilimia kubwa kabisa zaidi ya asilimia 97 ni Waislamu, na walikuweko wako kwa takribani asilimia 3 hivi ambao ni Wakristo kwa kiasi kubwa, na walikuwa wanapatikana baadhi ya Wayahudi wawili watatu, kama ambavyo kwamba Wayahudi walikuwa wanapatikana katika maeneo tofauti tofauti kwa idadi chache katika kila eneo. Palestina ilibaki hivyo kwa muda mrefu mpaka pale ambapo kulifanyika hila za makusudi, baadhi ya nchi za magharibi zikafika mahala kwa kutumia vyombo vya kimataifa eti kuwakusanya hawa Mayahudi katika eneo moja ambalo wachague, wakatafutiwa maeneo, mwisho yote ikaonekana kwamba wapatiwe sehemu katika Palestina, watafutiwe eneo katika Palestina. Kipindi hicho alikuwa Mayahudi wanatembelea, baadhi wanatembelea Palestina, lakini wanapotembelea Palestina, nakumbuka miongoni mwa vitu vilivyopo hata huyu waziri mkuu wa sasa hivi Netanyahu, Aliwahi kuomba visa ya kuitembea Palestina huko nyuma. Aliwahi kuomba visa huko nyuma ya kuitembelea Palestina, bado ni akiwa ni mdogo, akaitembelea Palestina. Lakini baadaye leo hii anafika mahala leo hii kutokana na hizi mbinu chafu zilizofanywa na mataifa ya magharibi, wakafika mahala ambapo wakawapa baadhi ya eneo. Kulikuwa na mtazamo kwamba wapewe eneo katika Uganda na maeneo ya nchi nyingine, lakini yote hii ilikuwa ni wanasema Waswahili ni danganya toto. Kusudio lao walikuwa wanalijua hao wa magharibi wakiwemo Uingereza. Kusudio lao ni kuwaweka katika eneo hili ambalo la Mashariki ya Kati ambalo ni kitovu cha Uislamu, ili kutumia kama ni silaha yao, chambo chao kwa ajili ya kuweza kuwanasa Waislamu wa maeneo haya ya Mashariki ya Kati, jazira au eneo la Uarabuni. Sasa wakawatafutia eneo, wakaambia kwamba wanaapa sehemu hii ya Palestina. Lakini si hivyo tu, baada ya kuwapa sehemu hiyo ambayo walikubali kuwapa, baada ya hapo sasa wakawa hawa wanatumia nguvu kuchukua na maeneo mengine mpaka hatua ya mwisho hiyo iliyofikia. Sasa katika hali kama hii inapofikia mahala ambapo kwamba watu makafiri wanavamia eneo la Waislamu, Waislamu wa eneo hilo wanatakikana wahakikishe kwamba wanapambana nao mpaka kuhakikisha kwamba wanatoa katika ardhi yao. Ikishindikana, wanatakikana kwamba waungwe mkono na Waislamu waliopo karibu, na iwapo kwamba watashindwa waliopo karibu, inafika mahala kwamba ulimwengu mzima, kila ambaye ametamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ana wajibu wa kuhakikisha kwamba eneo la ardhi ya Kiislamu inarudi katika mikono ya Waislamu. Na ikiwa hilo litashindikana, hawakuwa na uwezo huo, basi ni kwa maana wameshindikana. Lakini wapo kwamba watakuwa wamezembea, watu hawa wote watakuwa wanastahiki kupata dhambi, kwa sababu ardhi miongoni mwa ardhi ya Uislamu imenyang'anywa. Lakini si hivyo tu, tunapozungumzia Palestina tunazungumzia Palestina kama ardhi, lakini vile vile tuelewe kwamba tunazungumzia Baitul Maqdis ambayo ni kibla cha kwanza cha Waislamu, ambayo ni kibla cha kwanza, lakini ndio msikiti wa pili kujengwa kwa mujibu kwa itikadi ya Kiislamu baada ya Baitullahi al-Haram ni Baitul Maqdis, na huu ndio msikiti wa tatu kwa fadhila baada ya Masjid al-Haram na Masjid an-Nabawi, na msikiti huu ambao mtu ukisali sala moja ndani ya msikiti huu ni sawa sawa na kusali sala 500 katika misikiti isiyokuwa huu. Angalia, na huu ndio msikiti ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokea hapa alipanda kwenda anga za juu na mpaka kufikia juu ya uwingu wa saba kwa ajili ya kuzungumza na Mola wake, na hivyo hivyo kukabidhiwa ibada ya sala tano. Ndicho hii ndipo eneo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rusuli wote katika eneo hili kabla ya kupanda kwenda katika Miraj. Sasa eneo la namna kama hii si eneo la mchezo, bali ni eneo ambalo linapaswa kwamba kila Muislamu limguse na kuelewa kwamba ana wajibu wa kuhakikisha kwamba kwa njia moja au nyingine anachangia kuhakikisha kwamba eneo hilo linarudi mikononi mwa Waislamu. Hii ndio wajibu ambao upo mbele yetu kuhakikisha kwamba kwa njia moja au nyingine. Sasa katika hali kama hii, wako wale ambao wanalazimika kutumia kila njia kufanikisha hilo, na wako ambao inafika mahala kutokana na uwezo na kutokana na nafasi yao kwamba hawana wanachoweza kukifanya, lakini ni maumivu ambayo ni kuishi na yale ambayo wanayaishi ndugu wazao waliopo katika maeneo hayo. Na iwapo kwamba kuna uwezekano wa kutoa mchango, ikiwa ni mchango wa kimali, ikiwa ni mchango wa kinamna hali, basi wahakikishe kwamba wanafanya hilo ili kuwasaidia ndugu zao ambao wanakandamizwa na utawala dhalimu wa Kizayuni. Hii ndio wajibu ambao unawajibikia ndugu Abubakari kwa kila ambaye mtu ametamka shahada kwamba yeye ni Muislamu. Bakari Kiwango kutoka Buguruni anaulizia kwamba kusengenya ni kumtaja mtu kwa jambo ambalo linamchukiza. Sasa iwapo kwamba kuna mtu ambaye anafanya mambo mabaya, lakini yeye anapotajwa kwenye hayo mambo mabaya anayafanya anafurahia, je, kutazingatiwa kwamba huku ni kusengenya? Bakari Kiwango, kwanza tuelewe kwamba ikifikia mahala kwamba mtu na akili zake, mtu na imani zake anafanya maovu, halafu bado akitajiwa kwamba amefanya maovu Huyu anafurahi. Kwa kweli huyu mtu ni mtu ambaye amefikia hatua mbaya sana, hatua mbaya sana ya uovu. Uovu wake ni uovu ambao umepindukia mipaka, kwa sababu kikawaida mtu anaweza akafika mahala akazahadaiwa na shetani au nafsi yake ikawa na udhaifu akafanya madhambi, lakini huwa anafanya madhambi huku anajificha hata asionekane na mwanadamu mwenzake. Sasa inapofikia mahala ambapo kwamba yeye anafika mahala kwamba anajifaharisha kwa maovu, kwa kweli huyu mtu ambaye anajifaharisha kwa maovu anayoyafanya, basi tuelewe kwamba mtu huyo hana msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tuchukue tahadhari kwamba mtu wa namna hii ni mtu wa namna gani, mtu ambaye huyu ameshafika mahala yeye anajiona kwamba hajali juu ya adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo zinaweza zikampata hapa duniani na zile ambazo zitampata kesho akhera. Huyu ni mtu hatari sana, ni mtu mwovu mno, ni mtu ambaye kwa kweli ni mtu ambaye hapigiki mfano kutokana na uovu aliokuwa nao, ikiwa amefikia hatua ya namna kama hiyo. Katika vitu ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tahadharisha sana watu ambao wanafika mahala kudhihirisha maasi, na huyu ni miongoni mwa watu ambao wanadhihirisha maasi, hawajali kwa maasi yao wanayoyafanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo katika hali ngumu sana, ni mtu ambaye anaonesha kwamba moyo wake umeshakufa, hajui jema ni lipi na hajui baya ni lipi, na huyu ni mtu wa hatari sana, mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia adhabu kali mtu wa namna hii. Fawailun lilmukadhibina, Allah subhanahu wa ta'ala qalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Sivyo hivyo huyu kalla barrana ala qulubihim, imefika mahala ambapo yale mambo ambayo waliokuwa akiyafanya mtu wa namna huyu na mtu wa namna hii yamemfikisha mahala ambapo yameuchafua moyo wake kiasi ambacho moyo wake sasa haujui zuri ni lipi na haujui baya ni lipi. Kwa hiyo kwake yeye hata baya unapomsifia nalo anaona kwamba kwake yeye ni zuri. Sasa mtu wa namna hii kwa kweli ni mtu ambaye ni mtu wa hatari sana, na ajijue kwamba moyo wake umeshagubikwa na uweusi wa kupindukia kiasi ambacho hajui zuri ni lipi na baya ni lipi, na huyu yupo katika hali ya hatari sana iwapo atafikwa na umauti katika hali za namna hiyo. Anatakikana afanyiwe jitihada za kunasihishwa na kuaidhiwa ili atanabahi asije akafa katika hali za namna kama hiyo, kwa sababu ni hali za hatari sana katika maisha yake ya dunia na katika maisha yake ya akhira. Ndugu yetu Hassan kutoka Arusha anaulizia kwamba je, kupiga madufu kama ambavyo alivyopigiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoingia Madina inajuzu? Kupiga madufu, kuna madufu ambayo kwamba wanawachuoni wanakubaliana kufaa, ni madufu ambayo yanapigwa na wanawake pasi na kuwashirikisha wanaume. Haya ndio madufu ambayo wanawachuoni wanakubaliana moja kwa moja, lakini wanawachuoni wanatofautiana kuhusiana na madufu kupigwa na wasiokuwa wanawake. Kwa mfano kupigwa na wanaume, hapa wanawachuoni wanatofautiana, na vile vile baada ya hapo wanawachuoni wanazidi kutofautiana iwapo kwamba madufu hayo yataambatana na ala nyingine isiyokuwa dufu kama vile nai na vitu vya namna kama hiyo. Haya madufu ya namna hii ni ambayo yana tofauti kubwa zaidi mbele ya wanawachuoni. Kwa hiyo kinachotakikana kwamba ni kuhakikisha kwamba mtu afanye jitihada ya kuepuka hasa madufu ambayo yanaambatana na vyombo vingine vya muziki, isiyotosheka tuna madufu haya. Lililo bora ni mtu kujiepusha, kwa sababu inafika mahala Saidina Abdullah ibn Mas'ud anasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea wale watu ambao kwamba wananunua watu ambao wananunua wanauza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno ya pumbao. Basi anasema watu hao ni wale watu ambao wanaokuwa wakiimba nyimbo. Sasa ifika mahali ambapo nyimbo zinafananishwa na mtu kuuza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata matamanio ya nafsi, ni watu wa namna hiyo ambao wakuwa wanaimba. Kwa hiyo ni hali ambazo kwamba ni zinahatarisha. Kwa hiyo ni vizuri mtu akajitahidi kabisa Kuepuka madufu, hasa ikiwa kwamba madufu hayo yanaambatana na vitu vingine ambavyo vinaambatana na ala kama vile za muziki na mfano wake. Ama madufu ambayo yanahusiana na wanawake peke yao na kinachoimbwa kikiwa si vitu ambavyo kwamba ni haramu au vinasababisha uharamu, basi yatabakia kwamba ni halali. Ndugu yetu Omar kutoka Manyara anaulizia kwamba mwanamke ambaye amemtoroka mume wake kwa miaka 7 baadaye akarejea, je, ndoa yake bado inabaki kuwa ni sahihi? Tulimuuliza masuala hapa kwa sababu kumekuwa kwa kweli na uzembe wa hali ya juu, na haya matukio Omar ambayo anielezea kutoka Manyara, huyu ndugu yetu, ni matukio ambayo sasa hivi yanatokeza katika maeneo mbalimbali, na watu leo hii kukosa wanaume, inafika mahala leo hii kuna wanaume wanakosa ule wanaume, wanakosa wanaume, wanafika mahala ambapo wanakosa kuwa na wivu, jambo ambalo kwamba hapaswi kuwa nalo mwanamume ambaye ametamka shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, akakosa wivu. Mwanamume ambaye anakosa wivu huyu ni mwanamume ambaye kwamba hastahiki kupata pepo katika hatua za awali, mtu wa namna kama hiyo. Sasa isifike mahala huko kwamba mtu eti mke wake, mke anaondoka miezi 3, miezi 4, 5, mwaka, halafu huyu bado mtu anasema, anatangaza tena mbele ya watu kwamba mke wangu. We ni mwanamume wa namna gani? Wakati mwanamke huyu hujui alipokwenda, hujui anafanya nini, hujui anafanywa nini. Kesho kesho kutwa atakuletea watoto na wajukuu. Ni vitu vya namna gani we mtu mwanamume wa namna gani? Huna ghera wewe. Au hii tabia baadhi ya watu kufanya mambo ambayo kwamba na kuigiza watu wasiokuwa Waislamu ndio hii ambayo inatufikisha katika hali za namna hii. Ifika mahala kabisa uelewe kwamba iwapo kwamba mwanamke amefika mahala mpaka ambayo anakutoroka, mwanamke wa namna gani huyu? Huyu anapaswa kwamba muda huo huo maadamu kesha kutoroka, kesha toroka, mwache, achana naye mwanamke, umpe talaka, aendelee na huko na hao huko atakakuwa amekwenda, akiwa hana dhima yako wewe. Huyu akiwa hana dhima yako wewe. Ni mtu wa namna gani wewe unaacha mwanamke kwamba anatoroka anakwenda masiku, hujui anafanya nini, hujui anachotendewa nini? Vitu vya ajabu sana. Ndio maana nikauliza masuala haya kwamba wewe anafika miaka hiyo 7, unachokusudia kukifanya ni nini wewe? Unachokusudia kukifanya ni nini? Mwanamke wa namna gani huyo ambaye anakaa miaka 7 hayupo na mume wake, hajulikani alipo? Ni mwanamke wa namna gani huyo? Kwa hiyo lakini kisheria tunasema kwamba ndoa yake bado ipo, haijavunjika, kwa sababu ndoa haivunjiki kwa sababu mwanamume na mwanamke wako mbali, mpaka pale ambapo itakuwa ndoa hiyo imevunjika kwa talaka au kuvunjwa kwa mujibu wa taratibu za kimahakama ya kadhi. Kwa hiyo ndoa inabaki kwamba inabaki kuwa ni ndoa iliyokuwa bado iko hai. Haidari kutoka Kiteto Manyara huyu anaulizia kuhusiana na wanyama, baadhi ya wanyama ambao wanapigwa, wanawindwa, wanyama wakali ambao wanawindwa, anakuwa na wasiwasi kuhusiana na kuchinja kwao. Ndugu Haidar, tuelewe kwamba kuna suala la kuchinja, kuna suala la kuwinda. Suala la kuwinda utaratibu wake ni mwingine. Suala la kuwinda utaratibu wake ni mwingine. Iwapo kwamba mtu anawinda, anajua kuwinda, basi si lazima mnyama mkali achinjwe. Na kule kule kupigwa kwake ndiko huko huko ndiko kuchinja kwake. Kipigo chochote kile ambacho kitamfanya kwamba adondoke na kufa mnyama huyu, ikiwa kipigo hicho ni kipigo ambacho kinakata au kupasua kisababisha kutoka damu, basi kipigo hicho kinamfanya kwamba ndiko kuchinjwa kwenyewe kwa mnyama huyo. Kwa hiyo wanyama ambao ni wakali hupigwa kwa vitu au zana au silaha ambayo inatoboa au inapasua ya kumfanya kwamba huyu mnyama awe ni mwenye kutoka damu. Likipatika hilo na ikawa imetanguliwa na silaha hiyo kuchuma kwa mtu kupigwa, mtu anampigaji akasema bismillah, basi mnyama huyo atakuwa ni halali kuliwa hata kama atakuwa hakuchinjwa. Huko kupigwa kwenyewe ndiko kuchinjwa kwenyewe. Isipokuwa iwapo kwamba atapatikana bado ana uhai na ikawezekana kwamba kumchinja, basi atachinjwa wakati huo. Lakini iwapo kwamba haiwezekani kuchinjwa, basi huko kupigwa kwenyewe asiwe amepigwa kwa kubondwa, kumuua, la hapana, iwe na amepigwa kwa kitu ambacho kitampasua au kitamchana au kitamtoboa kiasi ambacho aweze kutoka damu, na iwe ni sababu ya kufa kwake. Akifanya hivyo na kukaa kumetanguliwa na kusema bismillah wakati wa kutuma silaha hiyo ya kupiga silaha hiyo, basi huyo mnyama atabaki kwamba ni halali, mnyama huyo atakuwa ni halali. Mama Hanifa anaulizia kuhusiana na mwanamke ambaye anabaki kwamba na deni wakati wa mwezi wa Ramadhani, anabakia na deni wakati wa mwezi wa Ramadhani. Sasa je, mwanamke kama huyu inapofika wakati wa kufunga, wakati wa kutoa zakatul fitri, je, anatakiwa kutoa zaka wakati gani? Tunajibu kusema kwamba anatakiwa atoe zaka siku ya Idi, siku ya Idi kabla ya watu kusali sala ya Idi, anatakiwa huyu naye aye ameshatoa zaka yake, zakatul fitri. Anatakiwa atoe zakatul fitri yake kwa wakati huo. Ama suala la madeni, deni, kulipa deni atakuja kulipa wakati wote, lakini wakati wa zakatul fitri, muda wake zakatul fitri ni hata yule ambaye kwamba alikuwa ana baadhi ya siku ameshindwa kufunga, basi zakatul fitri yake anatakikana kwamba sawa ni mwanamke au ni mwanamume, anatakikana aitoe kati ya kuzama kwa jua la usiku wa kuamkia Idi na kabla ya watu kuingia katika sala Idi, atakikana kwamba awe ameshaitoa zakatul fitri. Kwa hiyo ndio wakati wake. Ali Saleh kutoka Zanzibar anauliza kwamba mtu mwenye shamba ambalo anauza shilingi milioni 20 kwa mfano, lakini akasema kwamba akatangaza kwamba atakayeuza ili shamba zaidi ya kiwango hicho kile kinachozidi basi ni halali yake. Sasa anauliza kwamba je, namna kama hii sheria inamruhusu yeye kuuza ili zile pesa za ziada awe ziwe ni haki yake? Najibu kwa kusema kwamba naam, hakuna tatizo maadamu yeye mwenyewe mwenye shamba alishaliagiza hilo, alishalizungumza hilo kwamba yeye anauza milioni 20, iwapo kwamba utauza kwa zaidi ya hapo, jukumu hilo ukibeba wewe la kumuuza zaidi ya hapo, basi kitakachozidi ni haki yako, basi kitakachozidi kitakuwa ni haki yako. Lakini tuelewe tu hapa, tuzingatie sana, iwapo kwamba amesema hivyo, ikiwa amesema hivyo basi kitakachozidi kitakuwa ni cha kwako. Lakini iwapo kwamba hakusema, yeye akataka milioni 20, wewe ukauza milioni 22 au 23 au zaidi ya hapo, basi uelewe kwamba kile kilichozidi unalazimika kwamba umrejeshe yeye mwenyewe. Mrejeshee mwenyewe, umweleze kwamba naam, shamba lako ulikusudia kuliuza milioni 20, lakini mimi nimeuza milioni 30. Kwa hiyo milioni 10 hizi ni za ziada, pia ni za kwake. Kama ataamua kukupa chochote falillahi alhamdu, kama ataamua kuchukua zote, yeye ni haki yake yeye. Kwa hiyo lazima tuelewe. Lakini iwapo kwamba amekupa yeye mwanya kwamba wewe uza utakavyouza, ukiuza zaidi ya hapo basi mimi uniletee milioni 20. Kwa hiyo jukumu lako la kutafuta mteja hili anakuwa ameliacha kwako wewe, na hiyo ndio inakuwa ni shughuli yako, na hicho ambacho kitakachozidi kitakuwa ni haki yako. Hili ndilo ambalo tunamjibu ndugu yetu Ali Saleh kutoka kule Zanzibar kuhusiana na kadhia hii. Na sehemu yote ile, mauziano yote ile ambayo kwamba muuzaji atakwambia kwamba niuzie kwa kiwango fulani, akikwambia kwamba kitakachozidi zaidi ya hapo ni cha kwako, kinabakia kwamba ni cha kwako. Iwapo kwamba hakukueleza hivyo, basi utakapouza kwa ziada uelewe kwamba unalazimika hiyo ziada pia si ya kwako, bali ni haki yake yeye ambaye aliyetaka hapo mwanzo umuuzie bidhaa yake. Haya ndio maswali yetu takriban kwa siku hii ya leo, na mpaka hapa tutakuwa tunafikia mwisho wa tamati ya kipindi chetu hichi cha Uliza Ujibiwe. Tukumbuke tu vipindi vyetu vya Uliza Ujibiwe vitakuwa vipo hewani kama kawaida siku za Jumatano, lakini vile vile Jumamosi na vile vile Jumapili, samahani, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 3 kamili ya usiku mpaka pale inapotimia saa 4 kamili ya usiku. Insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka wakati mwingine siku ya Jumamosi panapo majaliwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa tumefikia tamati. Mpaka wakati huo, ni ndugu yenu Ibrahim Ghulam nikukuageni kwa kusema subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Naam. Kuna Kuna kipindi chetu tunasema kwamba kipindi chetu hichi cha Uliza Ujibiwe, kipindi cha Uliza Ujibiwe kinakuwa kinakujia wakati na nimeeleza hapa kwamba kuna swali la dharura na ndugu yetu ambaye ni mlemavu wa macho kutoka Arusha, Idi, ameulizia kuhusiana na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba kila hakumpeleka mtume yoyote isipokuwa kwa lugha ya wale watu wake aliotumiwa. Sasa anauliza kwamba je, ni kwamba kila mtume aletwa kwa watu wake maalumu? Tunajibu kwa kusema kwamba naam, kila nabii alitumwa kwa watu maalum. Kila nabii alitumwa kwa watu maalum. Watu maalum isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye alitumwa kwa watu wote. Na hivyo hivyo tunasema kwamba Nabiullahi Nuhu alayhi salam, kwa sababu kipindi chake watu wote walikuwa chini ya lugha moja na utaratibu mmoja. Kwa hiyo watu waliokuwepo wakati wa Nabiullahi Nuhu alayhi salam walitumwa kwa sababu wao walikuwa ni jamii moja, ni jamii moja tu ulimwengu mzima. Nakumbuka kwamba huyu ndiye rasuli wa kwanza kabisa badala ya Nabiullahi Adam alayhi salam, yeye alikuwa ni rasuli wa kwanza kabisa Nuhu alayhi salam. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mtume wa walimwengu wote wa zama hizo, ni mtume wa walimwengu wote wa zama hizo, na ndio waliokuwepo kwa kipindi hicho. Hakukuwa na watu wengine ukiacha watu hawa ambao kwamba alitumiwa nao Nuhu alayhi salam. Sasa baada ya hapo ambapo kwamba sasa ulimwengu ulikuwa sasa umetanuka na watu kuwa katika makabila na lugha tofauti tofauti, ikawa Allah Subhanahu wa Ta'ala kila watu anawatumia mtume kulingana na watu wenyewe na lugha zao, kulingana na lugha zao, mpaka alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambaye ametumwa kwa walimwengu wote. Kwa hiyo akatuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa lugha ya watu wake wa mwanzo ambao ametumiwa nao, ambao walikuwa ni Waarabu. Kwa hiyo Waarabu wakawa ndio watu wa mwanzo, lakini kwa sababu dini yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni utume kwa walimwengu mzima. Hasa ingekuwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa aanze sasa kuzungumza na watu kwa lugha zote, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu anajua yeye ndio aliumba ulimwengu na anajua nini amekiandaa kwa walimwengu katika zama hizo, kwamba itakuwa na uwezekano baada ya huu msingi wa kwamba watu wazungumze na lugha moja ya Kiarabu, lakini baada ya hapo kwamba watu wa lugha nyingine wataweza kufikiwa kupitia lugha hii hii na kufikishiwa ujumbe kwenye lugha zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume wa ulimwengu wote. Ingawa lugha ya mwanzo iliyoteremkia wa ujumbe wake ni lugha ya Kiarabu ambao walikuwa ndio watu wa mwanzo kuwafikia. Na tunaona hapa hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa sababu yeye ndiye anajua. Ingelikuwa kwa kweli zama kama hizi leo hii kungelikuwa na mitume tofauti, ingelikuwa ni vigumu sana, ingekuwa ni vigumu sana watu kuishi katika ibada, kwa sababu leo hii mtu angelikuwa kwamba anakuja hapa Tanzania akiwa na sheria za mtume fulani, akitoka leo jioni amekwenda China, anakwenda anakutana na sheria za mtume mwingine, akifika eneo lingine anakutana. Ingelikuwa ni tabu sana watu kufanya nini, watu kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu ni mtume wa mwisho na Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua hatua ambazo ulimwengu unatakiwa kufikiwa kwa wakati huu, kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuma ujumbe mmoja, na tunaona kwamba ujumbe wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam licha ya kuwa lugha ni moja, lugha ya Kiarabu, lakini unakuta kwamba kwa mfano karibuni hivi tulikuwa na mashindano ya Qur'ani ambayo aliwakusanya watu kutoka mataifa chungu mzima ulimwenguni wakiwa na lugha tofauti, lakini wote hawa wamekuja kuhukumiwa, majaji wao ni wamoja.
Majaji hawa kutoka maeneo tofauti tofauti, na majaji hawa wanazungumza na vijana ambao kwamba wao vijana hawa lugha zao hazifanani, lakini unakuta kwamba wanazungumza na wanachotakikana kukifanya wanakifanya, na hakuna aliyelalamika kwamba jamani, mimi nimeshindwa kusoma kwa sababu mlichonitaka nisome sikukifahamu nini mlichotaka nisome. Hapana, yote haya wamefahamu kwa sababu lugha ya kuu ya lugha hii ni lugha ya Kiarabu ambayo ndio lugha ya asili aliyotumiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kila nabii akitumwa kulingana na lugha ya watu wake ili aweze kuzungumza nao kulingana na hiyo lugha yao waliokuwa nayo wakiitumia. Kwa ufupi ndicho ambacho tunaweza kukisema ndugu yetu Idi kutoka Arusha na kutoka Shinyanga, Idi kutoka Shinyanga, ambaye alileta swali lake hili la dharura, na ndugu zetu akasema kwamba kutokana na nafasi yake huyu basi tumpe nafasi hata kama wakati umekuwa ni dhiki, lakini aweze kujibiwa kwa siku hii hii ya leo. Ndugu yetu Idi, bila shaka utakuwa umepata mwangaza, na iwapo kwamba kuna kipengele ambacho bado kinakutatiza, basi tuungane nasi siku ya Jumamosi au Jumapili panapo majaliwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka wakati mwingine insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakuageni kwa kusema subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Sana